Niliahidi kuhakikisha nashughulikia kero ya maji Ntanga. Upande wa Ntanga uko mradi wa shilingi milioni 312,000. Kazi ilikuwa ni uchimbaji wa kisima, ujenzi wa vyumba, ujenzi wa nyumba ya mtambo, tenki la kuhifadhia maji pamoja na kuandaa mtandao wa bomba pamoja na vituo vya kuchotea maji. Kisima kilichimbwa, lakini wananchi mkadumbukiza mawe kwenye kisima. Murusagamba we! Ndugu zangu, kuna kima anaweza kaenda kachukua mawe akadumbukiza kwenye kisima akaingia vizuri. Si binadamu ndio wanadumbukiza mawe mle. Ndugu zangu watu wa Murusagamba, tatizo la maji sio tu linaathiri wanawake wetu na kina mama. Tatizo la maji ndio chanzo cha magonjwa. Ukiona kijiji kizima wanaume wote wanazaliwa wafupi kama mimi, ujue hata mbegu za kiume zimeathirika kwa sababu wanaume hawanywi maji ya kutosha. Murusagamba wewe ukienda kuweka jiwe kwenye kisima cha maji, ujue unaathiri sio tu unajiathiri wewe mwenyewe afya yako, unaathiri kina mama, mama yako aliyekuzaa, unamwathiri mke wako, unaathiri binti zako wazaa kwa sababu wataenda kuhangaika kutafuta maji, unaathiri kijiji kizima. Kwa taarifa yako, kuna ugonjwa wa macho. Unashangaa mtu na miaka 30 unaanza kuomba miwani. Ujue ugonjwa wa macho, wale bakteria wanakuja kwenye macho machafu, afitingonera, sio hapa mnazihitaji. Sasa vile kama huna maji masafi, ukinawia maji machafu unaweka na bakteria humo humo kwenye macho, macho yanakufa ukiwa kijana. Lakini ni kwa sababu mtu mmoja amedumbukiza jiwe kwenye kisima, amekatisha ndoto za wananchi kupata maji. Kwenye maji ndio kuna minyoo, kwenye maji kuna protozoa, kwenye maji kuna bakteria, hadi virus wako kwenye maji yale yanayotiririka ambayo sio kwenye vyanzo vizuri. Serikali inaweka juhudi za kuwatengenezea maji, miundombinu ya maji. Tunakuja tunachimba kisima, wewe unaenda kuweka mawe kwenye kisima. Tuwaache, tusije tena kuwatengenezea maji. Mimi nilikuta watu wote wanalia, wanasema tumewekeza hela nyingi, tumechimba kisima, mheshimiwa mbunge, nenda kuongea na watu wako, wameweka mawe, sisi tufanyeje? Murusagamba wewe, Murusagamba safi. Kuna mtu atarudia kuweka mawe kwenye kisima? Hivi arubadili, wale wanaojua kusoma arubadili, shehe, mtu akisomewa arubadili nini kinachomtokea? Naomba mpe maiki nani shehe, tafadhali. Hili swala la maji ni muhimu sana. Murusagamba oye! Murusagamba safi. Sasa hebu tuambie shehe, maana sasa sisi juhudi za mwanadamu za kupambana kuwaletea maji, sisi tumefikia mwisho. Kama tunaweza tukachimba kisima, mtu akaja akaweka mawe, sasa tunataka tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aanze kuadhibu sasa. Mheshimiwa shehe, tunaomba tusaidie. Ikitokea tukazibua kile kisima kikafanya kazi, alafu mtu mwingine akaja akaweka mawe, alafu mkagundua ni Muislamu, tutamfanyaje? Na kuomba tafadhali shehe,
Mheshimiwa, swala albadi kwa mhalifu yoyote, kwa mhalifu yoyote, na atapata madhara kulingana na nia zenu mlizokusudia kumwambia Mungu.
kwa mhalifu yeyote afadhali. Mimi nilikuwa nataka geuka we nyani,
Hakuna shida, ni maombi yenu tu. Mnavyoomba ndivyo Mungu anavyotengeneza.
hawa we paka kabisa, hawa nakula panya. Murusagamba wewe, Murusagamba safi. Ndugu zangu wa Murusagamba, mimi kama mbunge wenu nimesikitishwa na kitendo cha kuweka mawe kwenye kisima cha Ntanga, lakini sambamba na masikitiko nimeenda kupiga magoti tena kwa mamlaka ya maji kwa niaba ya wananchi wa Murusagamba na wananchi wa Ntanga. Nimeenda nikawalilia, nikasema jamani, hata kama mtoto akinyea mkono haufanyi nini? Haukati. Murusagamba oye! Nikaenda nikapiga magoti, wakakubali kwenda kutafuta mtaalamu. Nchi nzima kamera za kuingia chini ya visima huenda ziko mbili, bado wanahangaika kutafuta mtaalamu atakaye kuja na kamera waziingize kwenye kisima kile waweze kutoa yale mawe, tuone kama tutaweza kurejesha huduma ya maji kwa wananchi.